Usisogee sogee kwa sababu huna chako hapa. Hapa anaonekana tu huyu mama yangu hapa kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa kweli simjui, nitamjua leo. Alafu si mshiriki wa kanisa hili. Sanduku lenyewe limetoka Tanga. Hivi mnanielewa vizuri hapo? Hasa wewe mtu wa Orchestra, ndio maana nasema amesimama hapo jamaa anapiga piga kelele. Yaani nikwambie kelele zote unazopiga ni kwa sababu watu bado hawajaacha ubinafsi. Wakiuondoa ubinafsi tu, hizo trip za mawe zote unazotaka utaziona wiki hii ziko pale. Kwa sababu wana hela, ila ni kipaumbele cha pesa. Hicho tu ndio kina, yaani hakuna asiyekuwa na pesa. Hata ingetokea kwamba sasa wote tunakufa leo, kwa hiyo kila mwenye hela mfukoni aiweke hapa hapa, tungetoka na milioni 20 asubuhi hii. Watu wana hela mfukoni, lakini issue tu ni namna ya kuwasi waweze kumtolea Bwana. Huyu mama ametuonyesha mfano mzuri. Dada Rodina, huyu ndo alikwambia tuna shida ya sanduku. Basi bosi, nenda kakae pale kwa sababu hii picha haikuhusu sasa. Hujashiriki chochote. Hujashiriki chochote. Kaa tu kwenye hicho kiti ubebe hiyo laptop. Kwa kuwa hujashiriki chochote, sasa nitake kujua mama, ni msukumo gani uliokupata?
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa sana. Kakusali hapa katika kanisa la Simanjiro leo ni mara ya pili. Ila mara ya kwanza sikuingia ndani ya kanisa, nilikuta walikuwa wamekutanika makanisa yote mawili. Na sikujua kwamba kuna sanduku au hakuna. Ila kitu ambacho kilinipa msukumo, kanisa hili lilinitendea mambo makubwa mimi pamoja na familia yangu. Walikuwa wanawaombea watoto wangu sana wakati walipokuwa katika changamoto ya maisha kwa kuwapoteza watoto wao wawili. Niliwakuta kanisa hawa ndani ya ile hospitali, yani kama walivyo hivi. Kwa kweli nililia kutoka moyoni. Waliwakumbatia watoto wangu sana.
Tumelipokea sanduku hili zuri kabisa kwa ajili ya kumtolea Bwana, likiwa limewekewa nakshi kutoka kwa dada Rodina. Yeye sio mshiriki wa kanisa la Orchesmate, lakini kwa jinsi alivyoeleza na jinsi ambavyo alisaidiwa maombi mpaka ile haja ya moyo wake ikajibiwa, ameamua sasa atoe sadaka ya boksi hili kwa kanisa la Orchesmate. Jaribu kufikiria, yeye ametokea Mzumura kaja kutoa boksi hapa. Na wewe pia ninakuombea kwa Bwana ili kanisa, hata mimi nawaza nije nifanye kitu ambacho nikifika hapa kanisani nitakiona ili nimtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jitahidi ukiingia kwenye hili kanisa, aidha ni dirisha, ni geti, chochote, ni ceiling board, chochote tu, uone kitu chako hapa. Haleluya, ili na wewe uwe ulishiriki. Kwa hiyo ninamshukuru sana dada yangu Rodina kwa jinsi alivyojitolea kumtolea Bwana, na kwa namna ya pekee sana nitaliweka boksi ili wakfu kwa ajili ya matumizi ya kanisa. Kuna kitu ambacho tulikuwa tunakifanya ambacho sicho. Boksi la namna hii likishatolewa, humu ndani hakitakiwi kuingia chochote isipokuwa bahasha na fedha pekee. Ndio maana ya kuweka wakfu. Sasa nilikuwa naliona lile lilopo linatunza spika, linatunza funguo, linatunza kila kitu. Kuna siku nilitaka kuambia hivi, liliwekewa wakfu. Maana ya neno wakfu ni kuset apart, ni kutenga kwa ajili ya matumizi yaliyotajwa. Ndio maana kanisa likiwekwa wakfu, haturuhusiwi kulala humo, haturuhusiwi kufanya ili tunaweza tukalala tukaweka magodoro tukalala, hata usiniambie kitu. Lakini kanisa likishawekwa wakfu ni kwa ajili ya ibada, na kanisa hilo mlango unatakiwa uwe wazi wakati wote kwa ajili ya mtu yeyote kuja kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo tunaposema hili box limewekwa wakfu, matumizi yake ni kwa ajili tu ya nini? Ya zaka na sadaka, kisiwekwe kitu kingine humu ndani. Tukisema chombo kimewekwa wakfu kama hichi kinanda au hiyo spika hapo, ni kwa matumizi ya kanisa pekee.
Hatuwezi kusema kwamba kuna mshiriki ana tafrija yake anakuja kuomba spika ya kanisa iende kule, mmeshaharibu. Ila kama ni kwaya inakwenda kutoa huduma kwa ajili ya Mungu, inaruhusiwa ifanye hiyo kazi. Kwa hiyo lazima tuweze kufanya haya mambo kwa kuelewa. Kuna watu wengine wanakuja wanasema, "Pastor, naomba uniwekee pikipiki langu wakfu, naomba uniwekee gari langu wakfu." Nikiliweka wakfu unaniachia na funguo, kwa sababu ni mali ya kanisa. Hatulitengi kwa ajili ya huduma, bali tunaliombea mibaraka. Nyumba hivyo hivyo tunafanya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuyasema hayo maneno sasa, niombe wale ambao wanakubaliana na mimi wamuombee huyu mama, ili kwamba ile haja yake ya moyoni tutakapokuwa tukiombea kwa ajili ya sadaka hii na kuliweka wakfu hili, wewe moyoni muombee huyu mama ili kile kingine alichonacho moyoni akapate majibu, ili arudi na mshindo mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo bado ninatamani kukuambia kule Njolai tunaangukiwa kanisa. Kwa hiyo unaweza ukatafuta hata kama ni tofali 50, 100 kwa muda wako, ila tumeweka goli la miezi 6. Niombe wale watumishi wote wa Njolai wasimame tafadhali. Mama Paulo na wote wa Njolai, na nashukuru mmekuja. Nataka niwaahidi kwamba hilo kanisa ndani ya miezi 6 litasimama. Naweza mkawaona wako hapa na wao tayari pesa yao walishaitanguliza ukanisani iko kwa mwazini 80,000, ila sisi hatujataka kuiongezea. Yaani maana yake ni kwamba wameanza ili tuiongezee. Kwa hiyo wanalikimbia lile kanisa na ni wengi kweli, ila wanaogopa kusali kwenye lile kanisa kwa sababu lina hatari ya kuangukia. Ndani ya miezi 6 nimeweka ahadi kwa Mungu, na wewe weka moyoni